Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu yangu mpenzi, unaendelea kufuatilia katika chaneli yetu hii ambapo tunajifunza neno la Mungu ili tuweze kulielewa vizuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Living Linus. Anasema naomba kuuliza, yanataka kupewa kirefu cha maana ya neno INRI au INRI linalokuwepo juu ya msalaba, maana ya neno INRI. Sasa okay, ni swali ambalo ameliuliza, ni swali la msingi, maana kuna vitu vingine tunaviona lakini lazima tuweze kuwa na ufahamu navyo, lazima tuweze kuwa tunajua ni nini hasa inamaanisha nini. Tunapotazama msalaba au kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani, mara moja tu tunaona hiyo ishara ya neno INRI. Mimi naomba nitamke hivyo INRI, lakini ni spelling zake ni INRI. Neno juu ya kichwa cha Yesu pale tunaona ule msalaba amesulubiwa. Kwa kusulubiwa ilikuwa ni aina ya kale ya adhabu ya kifo ambapo mwathiriwa alipigiliwa misumari au kufungwa kwenye msalaba mkubwa wa mbao au boriti na kuachwa kunyongwa hadi kifo kutokana na kukosa hewa na kuchoka. Ilitumika kama adhabu kutokana na utawala wa Warumi na Waajemi kati ya tamaduni zingine. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu kwa mtu ambaye alikuwa ni mhalifu. Ndio maana Yesu Kristo amepelekwa pale msalabani, anachukuliwa kama mhalifu kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama adhabu. Sasa nini maana ya neno au nini maana ya herufi INRI? Katika siku hizo ilikuwa kawaida kuweka mashtaka juu ya msalaba, juu ya kichwa cha mshtakiwa. Lakini ingawa wengi wao walihukumiwa kuteseka au kufa msalabani, ni Yesu Kristo pekee ndiye alipewa maandishi ya INRI. Kifupi cha hii ni lugha ya Kilatini. Ni lugha ya Kilatini. INRI kinasimama kwa, yani inasomeka kwa kama Yesus Nazarenus Rex Rudeon. Ndivyo wanavyosoma wa Amini hawa wa Latini. Lakini ukisoma kwa namna ilivyoandikwa inaandikwa Lesus Nazarenus Rex Ruda Eoram, Ruda Eoram. Lakini wao wanavyosoma sasa kwa matamshi ile lafuzi inasomeka Yesus Nazarenus Rex Rudeon. Ndivyo inavyosomeka hivyo, ambayo tafsiri yake ni Yesu wa Nazareti mfalme wa Wayahudi. Kwa herufi ya kwanza inasemwa kama J, ile herufi L, ile I ile inasema kama inasimama kama J, ile herufi I, lakini maana ya Kilatini bado inafanana. Sasa barua hizo ziliandikwa kwa tafsiri ya Kilatini kwa kuwa hii ndiyo ilikuwa lugha rasmi wakati wa miliki ya Roma. Hii lugha ya Kilatini wakati wa miliki ya Roma ndio ilikuwa lugha rasmi. Lugha tatu kuu zilikuwa Kiebrania, Kigiriki na Kilatini. Na lugha ya kimataifa ilikuwa ni Kiaram au Aramaic. Na Wayahudi wengi walisoma maandishi hayo wakati huo. Baadhi ya watu husema kwamba ukitafsiri ufupisho wa INRI katika lugha ya Kiebrania inamaanisha Yahwe. Baadhi ya wachambuzi wa mambo, ambayo inaashiria jina la Mungu lisiloelezeka. Sasa kwa nini INRI ilitumika? Hiyo INRI kwa nini ilitumika? Herufi INRI ambazo huonyesha Yesu Kristo kuwa mfalme wa Wayahudi. Neno hili kwa kufaa linafuata amri ambayo ilikuwa ni amri ya shtaka la Pontio Pilato kuelekea utu wa Masihi wetu ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu Kristo. Kwa katika Kiebrania sasa hii inatafsiriwa kama Yesu mnadhiri na mfalme wa Wayahudi, licha ya upinzani wa makuhani wakuu au wakuu wa makuhani kuhusu nembo hiyo. Amri za Julius Kaisari ziliwashinda hawa wakuu wa makuhani. Kwa andiko la Yohana 19:22 linasema hivi: Pilato akajibu, nilichokiandika nimeandika.
Kwa sababu sasa walitaka sasa, hapana, unamhitaji mfalme wa Wayahudi? Sisi hatuna mfalme wa hivi, hatuna bana, okay, samahani kwa kusema hivi, lakini ndivyo walivyokuwa wanasema. Yesu alikuwa anaonekana ni muhuni kwa wakati wao, kwa sababu alipokuja amekuja ameleta neema, na wao walikuwa ni watu wamekaa katika sheria, na sheria ambazo hizo sasa Yesu alionekana kama anaenda kinyume na sheria. Lakini ukumbuke Yesu Kristo mwenyewe anachokiongea, anasema sikuja kutangua Torati bali nimekuja kuitimiliza. Lakini wao walikuwa wanamuona kama Yesu Kristo alikuwa anaenda nje na sheria ambazo sheria hizi ziliwekwa na Musa au zile amri. Lakini pili, Kilatini ndio ilikuwa lugha kuu iliyotumiwa wakati huo na Roman Empire, na ilitumiwa kumfafanua Yesu Kristo kama mfalme wa Wayahudi. Kwa Injili ya Yohana pia inarejelea wazi INRI, lile neno INRI, kuhusiana na mashtaka ya Kristo. Yesu aliyezaliwa, kuhusiana na mashtaka ya Kristo, Yesu aliyezaliwa Nazareti. Pia anadokeza maandishi Yohana, mwandishi wa kitabu cha Yohana, anadokeza maandishi ya INRI kwenye msalaba wa kweli. Ni muhimu kwamba Wayahudi walisoma ishara hii iliyoandikwa kwa sababu mahali pa kusulubiwa palikuwa karibu na jiji hapo aliposulubiwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli wa kuvutia kuhusu neno INRI. Sasa hapa nataka nianze kuelezea hapa. Unajua, ukilijua jambo inakuwa ni raha kweli kweli. Pontio Pilato kwa kuungwa mkono na makuhani wakuu. Pontio Pilato alikuwa mtu mkuu wa dola ya Kirumi katika kusulubiwa na kifo cha Yesu Kristo. Alikuwa liwali wa Kirumi wa Uyahudi kuanzia mwaka wa 26 mpaka 36 baada ya Kristo, ambaye aliongoza kesi hii ya Bwana wetu Yesu Kristo na kutangaza amri ya kusulubiwa kwake, hatimaye kifo. Aliamuru Kristo aitwe mfalme wa Wayahudi. Huyu ambaye tunamuongelea ni Pontio Pilato. INRI, neno hili ni neno la Kilatini la cheo cha msalaba ambalo liliandikwa kwa mbao na kuwekwa juu ya kichwa cha Yesu msalabani. Ishara hiyo imehifadhiwa mpaka leo hii. Ukienda katika kanisa Katoliki linaitwa kanisa Katoliki la Santa Cross huko Yerusalemu, huko Roma, utaona hii imehifadhiwa mpaka leo hii. Sasa niende kwenye marejeleo ya Biblia hapa wakati naenda kukamilisha hili swali la ndugu yetu. Pilato akaandika ilani na kuiweka juu ya msalaba, na maandishi haya yalikuwa Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Ukiangalia Yohana 19:19 inasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake ilipozuka mashariki na tumekuja kumuabudu. Hiyo ni Yohana 19:19. Lakini Mathayo 2:2 inasema juu ya kichwa chake wakaweka shtaka lake, limeandikwa huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Ukisoma Mathayo 27:32. Lakini kuna andiko lingine, Wayahudi wengi unajua walisoma ilani hiyo, maana mahali pale aliposulubiwa kama nilivyosema palikuwa karibu na mji. Kwa hiyo ilikuwa hiyo imeandikwa kwa Kiebrania, imeandikwa kwa Kigiriki na imeandikwa pia kwa Kilatini. Sasa hitimisho, naomba nihitimishe kutokana na Yohana 19:2. Naomba nihitimishe. Herufi INRI zinawakilisha dhabihu ya Kristo. Maandishi juu ya kichwa cha Yesu Kristo yalikusudiwa kuwa dhihaka. Hilo neno INRI, hilo neno mfalme wa Wayahudi, kwa sababu ni lugha ya Kilatini. Maneno yale kuandikwa mfalme wa Wayahudi yalikusudiwa kuwa ni dhihaka. Warumi na wengine wengi walimuita mfalme wa Wayahudi, wakamvika vazi la rangi ya zambarau na kumpamba kwa miiba kama taji lake. Lakini Yesu alipita haya matusi yote. Kumbuka Biblia inaongea kwenye kitabu cha Wakolosai, anasema pale kuwa naye akisha kuchukua ile hati ya mashtaka iliyokwisha kutushtaki, akaigongomelea pale msalabani, naye akaigongomelea pale msalabani kwa mkogo. Manake alipita haya matusi yote. Kwa hiyo hilo neno INRI halikuwa ni neno ambalo linamtukuza Yesu, lilikusudiwa kuwa dhihaka, na ndio maana aliposulubiwa alisulubiwa njia panda, ili kila atakayesoma ili waweze kuiona hiyo dhihaka, waweze kuona ni namna gani Yesu Kristo amedhihakiwa pale msalabani. Ndio maana likaandikwa lile neno INRI likimaanisha mfalme wa Wayahudi. Kama vile Yesu Walatini wao wanavyolitamka kwa tafsiri yao, sio kwa tafsiri, kwa lafudhi yao, Yes, hiyo ndio nilikuwa naitafuta lafudhi yao. Wanatamka hiyo Yesus Nazarenus Rex Rudeon, ndivyo wanavyotamka. Hilo ndio maana ya neno INRI, maanake ndio kirefu chake. Kwa hiyo hilo lilikusudiwa kuwa ni dhihaka, lakini Yesu Kristo ashukuriwe, Mungu alipita haya matusi yote na hizi dhihaka zote. Leo Wakristo na umati wa watu humtaja yeye sio tu kama mfalme wa Wayahudi, bali pia kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwokozi wa wanadamu, ambaye anatawala ndani yetu milele na milele. Na kwa matamanio makubwa na shauku zaidi tunangojea kuwasili kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili kukaribisha ufalme wa Mungu baada ya huu aliyouleta huku duniani, ambapo waamini wote watapata uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana ya neno INRI juu ya kichwa cha juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Pale ilivyoandikwa pale, unaona imeandikwa INRI. INRI ni lugha ya Kilatini, ambayo lugha ya Kilatini maana yake ni mfalme wa Wayahudi, na wao wanatamka Yesus Nazarenus Rex Rudeon, ndivyo wanavyotamka. Kwa hiyo nikushukuru sana. Naamini tumekuwa na wakati mzuri kwenye swali hili kwa dakika hizi chache kama 10, 11 kuweza kulijibu na kuweza kuona kuwa okay, kumbe INRI lina kirefu chake ni nini na linamaanisha nini na litakuwa lina maana gani. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki mpendwa wangu. Amina.